Kwa watu wengi. Kitu ya kwanza, kuna matamshi Mheshimiwa Justin Muturi amesema Sunday iliyopita hapa juzi. Mlisikia venye alikuwa amepeana, kama si yeye akasema ni Musyoka. Nataka mnisikie kwa makini sana. Ile focus tuko nayo hapa mbele, kibarua tuko nayo ni ya kumuondoa William Ruto mamlakani aende nyumbani. Si viongozi watatuamulia ni nani wanataka, sababu viongozi wengine wanaweza nunuliwa pesa na Kasongo waanze kumislead the focus of one term, the focus ya United Alternative Government. Tunataka wananchi, kitu inaitwa public participation ifanyike so that the people of Kenya can have their candidates. Ndio tuende kumenyana na Kasongo, a candidate who is acceptable by all people, a candidate who is going to bring reforms, transformation in our country. So isikuwe ni kumuondoa tu Kasongo. Focus yetu should be ni nani atamuondoa Kasongo na abadilishe taifa, abadilishe nchi. Hatumuondoi mtu mamlakani kurudisha the same problems we are facing. Tunamuondoa mamlakani tulete mabadiliko yanayostahili kwa nchi yetu once and for all. Kwa hiyo timu ya United Opposition kuna infiltrators wameingia, wengine hulipwa pesa na Kasongo to mislead our team, to mislead the focus. Nimekuja hapa kama Nruchi na nyinyi followers wangu, vile vile watu wetu wa one term, tushikane tukijua what we want. Hii biashara mtu anakuja hapa, labda alikuwa na Ruto mahali fulani, wakakaa pale wakazungumza, akapewa donge lake, anakuja hapa kutuambia kama si mimi ni fulani. That is not the way of getting a flag bearer in the United Opposition. Kitu ingine ya pili nataka kuambia watu wetu muhimu. Leo nitataja vipengele kadhaa muhimu sana hapa. Mkiondoka mjue what's our position as a team. Mheshimiwa Sifuna ni kiongozi wa wale wanaofaa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini tunataka kwanza mtu wa kunyorosha ile mess Kasongo amefanya Kenya, amesababisha Kenya. Nchi iwekwe mahali na stahili. We recover what we have lost as a country. Huyo kiongozi anaingia, a make sure SHA is working, ama tumerudi kwa NHIF na ifanye kazi. Linda Mama ifanye kazi. Matibabu kwa watu wetu, mambo ya health na iwekwe penye na stahili. Huyo anasema kwani Sifuna hawezi? Naomba sana uwe na akili ya kusikiza wakati mtu anaongea. Na ukileta mapingamizi mingi hapa sitakuruhusu kwa forum kama hii. Naomba usikivu mwema. We be focused and you listen to what I'm addressing. Na nimekuja kwa hii forum kuja hapa kuchanua watu, sababu tumebakisha tu miezi 12 tuende uchaguzi. Nominations zinafanyika mwezi wa pili. So tumeanza kampeni ya kuchagua flag bearer. Tuko na siku ngapi hapa kukuwa na flag bearer wa United Opposition? Ama kama wewe unaenda kuuliza kiti ya MCA, MP, governor nini? Uchaguzi nominations zinakuwa mwezi wa pili. So tukifika mwezi wa 8, we are counting only 3 months to campaign. So get it right. Umejiposition vipi kama unataka kuuliza kiti cha siasa? Na United Opposition team and Linda Mwananchi wakae prepared to get a presidential flag bearer. Sababu kama nomination zinafanyika mwezi wa pili next year, then you have around 4 months to campaign for your ticket. You have 3 months or so to identify who is the flag bearer. Lazima ajulikane mapema sasa hivi. Na hiyo ndio sababu sitaki mchezo nimeanza kuona kwa timu. Na mchezo nimeanza kuona kwa timu ni kupayuka. Huwezi kuja hapo usimame mbele ya kanisa unaanza kusema kama si mimi ni fulani. Kama si mimi, moderator niondolee mtu anaitwa Binki hapa. Huyu Binki hapa. Kama si mimi ni Kalonzo. Kama si mimi ni Matiang'i. Kama si mimi ni Martha Karua. It can't work like that unless you are sent by Kasongo. It should be Sifuna akae chini, Matiang'i akae chini, George Natembeya akae chini, Munya akae chini, Gachagua akae chini, viongozi wote wetu wakae chini, Kalonzo akae chini, wakae chini wote. Alafu kama ni public participation ifanyike in a neutral place. In a neutral place. Si lazima nitaje kila mtu wewe founder. Najua kuna timu kubwa ya United Opposition, si lazima nitaje wote. Na yeye mwambie akaribie wa timu yote wafanye kazi pamoja. So we agree collectively because kuna choice, there is a choice you can give iumize watu roho na watu wajipate wameenda kwa Kasongo. Kuna choice mnaweza patia watu, watu wakatae kwenda kupiga kura. Kuna choice mnaweza patia watu na watu wa despair. We must look this imposition. That's why nawaambia you share this live, kila mtu apate. Unajua TikTok ukimaliza clip kama hii huwa zinajipost. Ama ukimaliza clip kama unapata wengine wamerekodi wameshare na viongozi wao. Ni afadhali wa viongozi wa waelewe. That's why nataka nyinyi wote mkiwa hapa, you also comment. You give comments on your take as we get to move forward. We must agree the choice of a candidate to meet William Ruto. If we don't take that right direction, there is a way you can identify a candidate, we lose it. Si kila mtu ako kwa United Opposition anaweza shinda Ruto. Kuna mtu mnaweza mchagua kwa United Opposition hata kama ako na sisi na watu wakufe moyo. Kuna mtu anaweza chaguliwa kwa United Opposition, William Ruto aende kusherehekea Sijos akuja hapa kuchukua kiti. Kuna mtu mwenye mnaweza mchagua kwa United Opposition mpate kuwa ni walkover kwa Ruto. We want someone acceptable, someone who is ready to push the agenda, someone who is going to implement and recover what we have lost as a country kutoka kwa William Ruto. Mimi nawauliza kitu moja, mandugu zangu wa one term. Kwanza mtaniruhusu nijibu kuna kidogo kidogo tu na moderator, usimute huyu mtu huyu mwenye anaenda kujibu hapa. Huyu anasema anaitwa Limo. Don't mute him first. Acha nimfundishe kitu hapa. Sifuna is the only energy to win. Hao wengine ni punda. Hii ni lugha unatumia ya Kasongo. This is a Kasongo language. If you are in our team you can't speak like this. Hii ndio ile inaitwa ujinga kwa kufikiria. Na hizi ndio vitu zinaenda kukosti wa Kenya wengi na Kasongo arudi mamlakani. Watu wanaongea kama wewe, Sifuna is the only energy to win, hao wengine ni punda. My friend, you don't understand politics. Na nimesema usikuwe muted ndio uelewe chenye nasema hapa. Ukiinsist utaenda kwa timu ya watu wa Kasongo. Do you know watu wanaelewa siasa? Unajua watu wana hype nini Sifuna ni akina nani? Sasa moderator, apeleka huyu mtu Shakahola, sitaki kumuona hapa. Na nitawaambia kwa nini nimesema huyu jamaa apelekwe Shakahola. Tumegundua kuna watu wa serikali wengi sana. Wengi sana wameanza kuhype Sifuna. Acha niwafundishe kitu hapa muweze kuelewa. Na hii lazima nitaisema sababu ni haki yangu kusema na kuanalyze politics as per what I'm seeing myself. Watu wa serikali na watu watapotea sababu ya kukosa information. Watu wa serikali hawa akina Abdullahi hawa mnaona hapa wameanza kusukuma Sifuna.
Nadhani niwaambie ukweli, ukweli wa mambo. Wameanza kumsukuma Sifuna wakijua Matiang'i ako na potential, Kalonzo Musyoka ako na potential, so that tukae na hiyo mix up. Ndiposa Sifuna akiona eti ako na umaarufu mwingi, na unajua watu wanampatia hiyo umaarufu wengi, utapata ni watu wa serikali, ndio Sifuna aseme afadhali mimi niende kivyangu kwa debe. Matiang'i aseme ataenda kivyake kwa debe. Vile vile Kalonzo aseme ataenda kivyake kwa debe. We lose what we have been fighting for. We lose the focus. We end up having three presidential candidates from the United Opposition. And Ruto now will penetrate as president. They will have killed the cause yenye tulianzisha, what we stood for. Mnanielewa? Mnanielewa, Kenyans? Lazima tukubaliane how we are moving forward. Who can be what, where and when and why. Very important. Otherwise, if we take the direction I've started seeing here, people from government are hyping. Najua mtu anakaa na Ruto, ako na mkutano kwa Ruto, wanazunguka na Ruto, alafu kesho anakuja kusema Sifuna for president. That person is using a language ya niece ndio wamsukume Sifuna so that Gen Zs, you are the target, because imejulikana kuwa Gen Zs wengi wako nyuma ya Sifuna, so that watoe Gen Zs from Kalonzo, from Matiang'i, from Gachagua, so that kura za Gen Z ziwe divided kuja kwa Sifuna, so that Sifuna aende kuuliza hiyo kiti cha urais na hao wengine waende kivyao, kura zisambaratishwe, na hiyo ni scheme ya government. We must be wise. By me saying that, huyu mjinga huyu ananiambia eti Ndruche, wewe baki tu kwa Matiang'i, sisi tuko kwa Sifuna. Hawa ni watu wametumwa na serikali. These are fools from government. And I'm not going to allow this happen in my page. Because someone who cannot fool. Hii ndio kusambaratisha, hii ndio skimu ya Ruto ya kusambaratisha United Opposition. Lazima mkae werevu kujua how government work. Mimi kusema hivyo sisemi kuwa Sifuna can't be a president. Sisemi kuwa Sifuna hawezi kuwa kiongozi. He can be, but we have also positions where Sifuna can fit. Sasa serikali inakuja hapa inawadanganya tu kidogo. Nipatie nafasi nifanye kazi yangu hapa. Enda huko kwingine tafadhali. You cannot come here to regulate me. So mnielewe, kama kelele inakusumbua enda pande ile nyingine. So we have so many positions where this guy can work. We have so many. Unajua umenidistract. Enda huko kwingine, nitakuja huko tafadhali. Just go there. So mimi nimejaribu kuelezea pande ya kwangu. Acha ni focus. Mtu alikuwa ananiletea kelele hapa kando na mimi. So mimi ile kitu nitawaambia na ni ya roho safi. You must know how to trade. Kasongo is working very hard to divide United Opposition. That's why you saw even this guy called Justin Muturi. Justin Muturi akisema kama si yeye ni Kalonzo. Vile vile watu wengine wanasema ni Sifuna is the deal, au wengine wote ni bunda. Mnielewe vizuri. Na Matiang'i asikie hivyo aseme I'm going for it. We will lose the focus na Kasongo atarudi nyuma kama president. Can't we focus? Can't we be structured how we are working? Sasa mnaona tumebakisha miezi 4 tu peke yake to nominate a presidential flag bearer, to submit papers to IEBC. Miezi 4 peke yake. Eti mpaka sasa hivi tunaendelea kusumbuana who should be what where. Mimi nimewaambia na hakuna TikTok platform itaongea kitu yenye nazungumza hapa. Hakuna mtu anataka kuchanua watu venye mambo iko.
Ningependa Sifuna akae president, but not now. That is the truth. Why should the government infiltrate United Opposition? Why? And start giving direction. Who should be your president? Who should be your choice? Who should be your presidential flag bearer? Imekuwa ni biashara ya Ruto kuja kutupanga. Yaani mnapangwa mkiangalia. Hii biashara tumeanza hapa kupanic eti nani Sifuna akae president, mara Kalonzo akae president, mara sijui nani, na unapata ni Ruto ashajua Gen Zs wengi watakuwa kwa Sifuna. Amejua hiyo. Na is capitalizing, is actually relying on that to create emphasis that Sifuna aende for president. That is where confusion will start. Najua mi kazi yangu ni ya kuambia ukweli. And I don't want to hide. We must be sincere. We are running a very serious cause. We have a few days remaining ya kusubmit papers of a presidential candidate to IEBC. Ukipata mtu anakuambia Sifuna ni rais, you lack focus. Utapata wengine ni NIS, NIS. Utapata ni watu wametumwa na Ruto. Ndio naambia kuna wengine ndio wako na good intention, Gen Zs with good intention supporting Sifuna. But I'm here to help you. We are going to lose the cause. Huyu anasema wazee wawe wise. Hakuna venye kompeta atasema opponent fulani awe rais. Hiyo kitu Nruche, mbona tumetolewa kwa voters register? I want to know who are these people wametolewa kwa voter register so that we can just file a case, a petition to challenge Ethekon, and also we air it in public. I'm checking mine actually, I'm checking. So guys, please, with due respect, usiniulize wewe unataka tuchague nani. Hiyo ni lugha ya Kasongo. Hiyo ni lugha ya Kasongo. Na unielewe vizuri. I'm here to help the country. Kasongo will do the divide and rule. Ruto ashajua amepoteza region mingi Kenya. Haezi shinda uchaguzi. Hata kwa dawa, hata akitumia pesa, watu watakula pesa na watamnyima kura. So he's working on plan B. He's working on another method. He's not sleeping. You must be alert, you guys. You must be keen, attentive, vigilant. Ruto amejua mambo imeenda segemnege. Many parts of the country can't be elected. Almost 36 counties, Ruto will lose. And he can't make the presidency. Now he's working on plan B. And plan B, pesa itatembea United Opposition Team. Pesa itatembea. Pesa inakuja. So don't rely on some of those people eti wanasema kama si mimi ni fulani. Pesa ishatembea. Pesa ishazunguka. Na hiyo nitawaambia mimi na nitairudia na nitatoa clips. Kuna watu watapoteza United Opposition. Wanajifanya wako na United Opposition lakini ili hali ndani yao ni Ruto na wananunuliwa. That strategy Ruto has to use it. So mimi sitaki Wakenya waanze kusema eti fulani Justin Muturi atatuambia ama fulani atatuambia ama fulani atatuambia. Hapana. Kenyans, you should use your social media platforms well. You must use opportunities you have well. Everywhere where you are, tell people tunataka this combination. Either Matiang'i Kalonzo ticket, then Sifuna akae namba 3 hapo. That is the way to go. Ama the Kalonzo Matiang'i ticket, whichever the way you'll just like to frame it. But watu wa ukweli ndani ya United Opposition, where the two presidential candidates watapatikana. Unaona kama mtu kama huyo anasema eti Matiang'i amenyimwa ticket tayari, wewe ni mjinga. You are just a fool.
You are an idiot. Hiyo nitakwambia. We can't work with this because hawa ni watu wa Kasongo, wanajua mwelekeo ndio huo, waanze kucreate your narrative. Sifuna is more popular than any individual. Hiyo ni lugha ya NIS. Hiyo ni lugha ya serikali. Sifuna hajasema kama anataka kiti cha urais. Wenye wanasukuma narrative ya Sifuna ni watu wa serikali, so that they can divide the united opposition. We are not going to allow that. I'm here to enlighten you. I'm here to update you. Na mkae peta mweze kuelewa. Yani you cannot read. Mimi nilikuwa nafikiria nyinyi ni vijana mmesoma. Ni vijana mnaelewa siasa. Ama ni watu mko na experience. You can't know when government talks. You can't know when a government is creating a divide and rule arrangement. Wewe huwezi jua wakati Ruto amepoteza ground Kenya mzima, he must be working on plan B. You can't know that. You can't know that Mungu mwenye aliwaguza akasema Matiang'i atoka all the miles from the US akuja hapa kukomboa taifa, mungestiki huko. You can't read that the government fears Matiang'i. You cannot. Ruto, aje niwaambie leo hii na mkae mkijua, William Ruto anamjua Kalonzo Musyoka in and out. Haki ya Mungu, I swear God one. Na msifikirie ni mchezo nawaambia hapa. Na mtakuja kugundua chenye nawaambia hapa. Ruto knows Kalonzo Musyoka ndani na nje, anamjua. But I can tell you here, Ruto hamjui Matiang'i. Mimi nawaambia ukweli wa maneno hapa. Nitawaambia kwa nini. Na ni hiyo swali mkitaka niwaelezee, niulize hapo kwa comment section. Ruto knows Kalonzo Musyoka in and out. Na already ashampangia kama yeye ndiye atapatiwa hiyo tiketi. Ruto ashajua ndugu yangu Sifuna. Nitawaambia hivi, acha nikwambie, ni ngumu sana kumsoma Matiang'i. Nitakwambia kwa nini. Sababu watu wamesema niwaambie. Wangapi wanasema niwaambie? Sababu niko hapa at least kuelimisha watu mambo fulani ya kisiasa. Itabidi niwaambie. Ruto amemsoma Kalonzo. Si mara ya kwanza Ruto amefanya kazi na Kalonzo Musyoka. Wengi wamesema niwaambie. Acha niwaambie. Dr. Matiang'i ameserve kama waziri wa interior. Hii muda yote Matiang'i ameserve kama interior CS. Amekaa na viongozi wengi wanasiasa Matiang'i because he had all the intelligence. Ruto akiwa deputy president. Akaelewa Ruto zaidi kuliko venye Ruto anaelewa Matiang'i. Kuna intelligent briefings hata sasa hivi Matiang'i huwa anapata. Na nilikuwa nimeambia hii kadi, nikaambia Kasongo mapema kwa clip nyingine nilifanya wakati mwingine Matiang'i kabla atoke US. Nikasema for the first time we are going to have a presidential aspirant mwenye ameserve kwa docket ya interior. Interior. Unless someone sisemi Kalonzo amekuwa waziri ndio, lakini si waziri ya interior. Matiang'i amekaa kwa security briefings like Rigathi Gachagua, lakini Mheshimiwa Gachagua hajakuwa waziri wa interior. There is a lot of things that happen in the circle of interior docket. So you find a lot of briefings hata za William Ruto, Matiang'i alikuwa anazipokea. That is why at times Matiang'i behaves like he knows, he doesn't know. He behaves like kuna the right time things are going to unfold. But the people get quick to judge him. Ile game Ruto anachezea United Opposition, we need to be higher than him.
Nimewaambia hapa na nitarudia, Sifuna ni rafiki yangu. I talk to Sifuna. I dial the call, I call Sifuna. We talk. But this is not the right time. Because already government ime-infiltrate, imeingia kwa system ya Sifuna. Government, serikali ishaingia kwa Sifuna. Yaani inamaanisha wakora washaingia kwa Sifuna. And they are hyping Sifuna so that kura za Gen Z zipotee. Evans Peti, unakuja kunitusi hapa mimi ya nini? Wakati nilikuwa na support Ruto wenyu, mbona huko nitusi? Nilifanyia Ruto campaign 2022, mbona huko nitusi? Saa hii sirudi huko, si yuko huko, nishaenda. So ile kitu nataka vijana wetu muweze kuelewa, Sifuna ni rafiki yangu, lakini wakora wameingia kwa Sifuna and they are hyping Sifuna, na hiyo ndio the happiness ya William Ruto. Let's consolidate our mind. Let's come together. We tujue our sole duty is to take Ruto to Sugoi. To take Ruto to Sugoi. We can't take Ruto to Sugoi when we say Matiang'i aende kwa debe. Tuseme Kalonzo aende kwa debe. Sifuna aende kwa debe. Within our camp, Linda Mwananchi, United Opposition, tuanze kutukana, tuanze kusema wengine ni punda, wengine ni farasi. Tuanze kusema huyu hawezi, huyu anaweza. I'm not discussing here about Morara Kebaso. So that question of yours is misplaced. Yeah. Let's be focused. Mimi sitaki vitina ndogo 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 ndogo. Kuna mtu hata ako kwa Kasongo hapa tutamtaka akuje kwa United Opposition. So we are looking for all these people. Na mtu hawezi kuja hapa tuanze kuweka our energies kwa Morara Kebaso 24/7. Let's focus. Kama Morara amekuja kuunga mkono Matiang'i, let's embrace him. Let's go forward. In any case we need wale watu hawako kwa Matiang'i wakuje wamjoin, ama wenye wako pale nje wakuje hapa. So let's stand focused. We want to win election. We want to be together. We want our people to come together. We move forward. So by now we should not be using the negative energy. But I'm concerned kwa wale vibaraka wa Ruto wamekuja kwa United Opposition kuhype candidates. Mara wanasema Matiang'i enda kwa debe, mara Sifuna enda kwa debe, mara Kalonzo enda kwa debe. Ndio Ruto apate nafasi ya kuingia hapa katikati kuleta confusion. So guys, mimi nawaheshimu sana. Ninaheshimu viongozi wetu wa United Opposition. Na mnajua mtu akiattack Gachagua, I come in Gachagua's defense. Mtu akigusa Sifuna, I come to Sifuna's defense. Mtu akigusa Kalonzo, huwa anakuja kwa Kalonzo's defense. I'm in record. You can check my clips everywhere. Na zina attract so many people. Vile vile mtu akigusa George Natembeya, I come in Natembeya's defense. Lakini hata wale watu wanasema mimi ni bure, ni wale wenye hawataki nijulishe watu wetu wa one term mahali tuko na mahali tunaelekea. Sasa utapata wao wanasikia vibaya, mbona Nducha anachanua watu, mbona huyu kijana ana inform people on their plans. I cannot sit here watch Ruto infiltrate our team na nikaa hapa niseme tuko sawa. Ruto is interfering with our processes. So msione eti kuna watu wanasema Sifuna aende for president au wengine wote ni bure, mkaanza kufurahia. So nimewaambia hiyo, just reserve it somewhere. We must be vigilant. We must know what we want. We must also sacrifice. You may not like Matiang'i, but give him the opportunity. Kuna huyu mtu anasema anajiita activist. Kwanza usimblock, tafadhali usimblock. Acha nimjibu hapa sababu nachanua watu akili kama huyu. Kwani mshamblock na nilikuwa nataka nimjibu. Jojo unakasirika hapo, unawakanyaga kukanyaga kweli kweli. Yaani ukisikia mtu anasema hakuna mahali Matiang'i anaenda. Ukisikia mtu akisema Matiang'i hapewi tiketi, huyo ni mtu wa Kasongo. Ni mtu wa Kasongo.
Hiyo ndio lugha ya kuumiza watu roho. Mkenya yoyote ako na sober mind, Mkenya yoyote mwenye anajua mahali tunatoka kama taifa tukielekea pale mbele, Mkenya yoyote ako sound mind anajua the only presidential candidate in the United Opposition who can beat Ruto hands down and deliver this country and save Kenya is Dr. Matiang'i. Haki ya Mungu nawaambia ukweli. Patieni Ruto Kalonzo. Nimewaambia hapa tuko na nyinyi hapa. Mpe Kalonzo. Mimi nawaanalizia ukweli wa mambo. Try and give Kalonzo eti wanaenda kumenyana na William Ruto. Sisemi kuwa Kalonzo wetu ni mbaya. Sisemi Kalonzo eti kuna makosa. But Ruto amejua Kalonzo. Na atapambana na yeye na tutamwawa chini flat, hands down. Na mimi sipatishi. I'm telling you what I know. Mimi nimewaambia hapa na mimi sina mimi unajua mimi aje niseme ukweli wa maneno. Na I'm very sober in my mind. And I know the man we are talking about. I know this guy we are talking about anaitwa nani, William Ruto. Ruto anataka mpatie Kalonzo Musyoka ticket na mnataka kuingia kwa trap yake. Huyo anaitwa Pilot, huyu si follower wangu na hata sitaki akae follower wangu. When I'm addressing facts, we must be there. Sasa nyinyi mjaue ni kati ya Matiang'i na Ruto, who is a better devil? You go there. Otherwise we must unite. We must unite. George Natembeya si mjinga akiangazia the Kenya we want must be. Lazima tuende na Matiang'i. Hata Martha Karua ameanza kuindicate lazima tuende na Matiang'i. Peter Munya amesema lazima tuende na Matiang'i. That is the way we are going. Watu si wajinga, mtu akaa hapa chini. Yani Ruto anatuita tuende kwa Kalonzo. Anajichagulia candidate. Yaani William Ruto anataka kujichagulia candidate na sisi tuingie kwa nini yake. Tuingie kwa trap yake. Nyinyi. Anasema mwanisi anaanza kusema ni sawa. Ruto ameanza kutuchagulia candidate anaitwa Kalonzo Musyoka. Why is he fooling us? Na nimeona tunataka kuingia kwa trap yake. Tuingie kwa mitego yake. Hey, me, I'm saying flag bearer. Flag bearer. Kama ile kitu kwa roho ya Ruto akiamka leo. Acha niwaambie, ukitaka kujua flag bearer ama ukitaka kujua candidate Ruto hamtaki, ni yule candidate atafunguliwa mashtaka. Ni yule candidate atawekelewa vitu. Kalonzo amewekelewa makosa gani? Ruto hataki kuwekelea Kalonzo Musyoka makosa. Anataka kumweka saint. Ruto atachafulia Matiang'i jina. Ruto atasema all sorts of names against Matiang'i so that you people you lose confidence. Huyo ndio candidate Ruto anaogopa. Read within the lines. Na mkae mkijua. Musyoka served the country. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is a diplomat, is a good man. I respect him so much. But ile responsibility tuko nayo hapa mbele, the responsibility we have hapa mbele hapa, itahitaji mwanaume, itahitaji mtu mwenye anamaanisha well for this country, someone who cannot be manipulated, someone who cannot be compromised. Najua that's my singular assignment. Na mimi lazima niwaambie, if we lose it, Kasongo gets back to State House. Msikuja hapa tena kulialia. Mtakumbuka hii kitu nikiwaambia. There is no way Ruto anaweza tuchagulia Kalonzo Musyoka kwa United Opposition na nyinyi mnaingia kwa mitego yake. And you can't see this.
You cannot see this. Na kama mjui venye Ruto anachaguanga viongozi, nitakuambia hapa. Kama hujui venye Ruto anachagua, anatuchagulia kiongozi na nyinyi mko hapa na mnaangalia na macho and you can't see. Alafu mnaingia kwa shida mkiona na macho yenu. Atatumia wale watu wanakaa na Kalonzo karibu. Atatumia wale watu wa kwa United Opposition karibu. Then wataanza kusema yule kiongozi kama si mimi ni Kalonzo Musyoka. That is how you are going to lose. Ruto knows Kalonzo Musyoka like the back of his hand. He knows when Kalonzo has no money. He knows at what point you can buy him. He knows at what point. That's why that word watermelon came in. And Kalonzo has worked very hard to ensure hiyo imetoka. Acha nikwambie, ukitaka kujua mahali kiongozi anakaa, fuatilia mtu anaitwa James Orengo na Martha Karua. Wakenya mnanielewa? Wakenya mnanielewa? Nitarudia hiyo. If you want to know, acha niwaambie hiyo, mtaniruhusu tafadhali, munikubalie kama hiyo nitaisema. Tafadhali, tafadhali. Sijui kama tuko pamoja na nyinyi. Mtanikubalia niongee hiyo? Mtanikubalia niseme hiyo? Hata kama nikisema hiyo nimalizie hapo, mimi nitakuwa sawa. Because niko hapa kwa mafundisho. Niko hapa nyinyi mpate hiyo ujumbe. Mmenikubalia, asante. Asante. Nimeona watu wengi wamenikubalia niseme hiyo kitu. Acha niseme. Nimeiweka kwa muda mrefu. Acha niseme ndio watu waweze kupata hiyo ujumbe tukisonga mbele. Na usikose mafundisho yangu ya kisiasa. Usikose maono yangu ya kisiasa. Ukao ukijua ndio tunaweza pangana vizuri. Wacha niseme hivi, and make sure you share the live, watu wengi wapata habari kama hizi. Ukitaka kujua, acha niseme, na mtu asikuje kuniambia eti hiyo kitu iliniruka. Fungua macho, fungua masikio. Usikuje kusema eti uko unaelewa hii siasa wakati Ndurucha ako na wewe hapa. Ukitaka kujua yule candidate mwenye Ruto hamtaki, ukitaka, acha nirudie kwa United Opposition, ukitaka kujua yule candidate Ruto hamtaki, na ukitaka kujua yule mwenye anamtaka, ndio nataka nikuonyesha hapa saa hii. If you want to know, let me just use also English so that other people can get, because this is a crucial point. If you want to know the candidate Ruto does not want, nitakwambia hapa. Na ukitaka candidate mwenye Ruto anamtaka kwa United Opposition, nitakwambia hapa, ndio mchanuke mjue venye tunasonga mbele. Acha nianzie yule candidate mwenye Ruto hamtaki. Yule candidate mwenye William Ruto hamtaki. These are the signs. Number one, that candidate associates himself with James Orengo. Nitarudia hiyo statement. I'm repeating this statement. Ukitaka kujua yule candidate mwenye William Ruto hamtaki, huyo candidate anajiassociate na mtu anaitwa James Orengo, Martha Karua, George Natembeya. Mnanielewa? Mnanielewa? Sijui kama mnanipata wadau. Hiyo line Ruto hataki hiyo line. Hiyo yenye nimetaja hivyo, Peter Munya hataki. Nitairudia. Nitarudia hiyo statement because siasa ni wale watu wamechanuka hapa akili, wako na brains. If you want to know a candidate mwenye William Ruto hamtaki, huyo candidate lazima ako na James Orengo, lazima ako na Matiang'i, lazima ako na George Natembeya. So mimi nitakuprepare hapa mapema ujue opponent wa Ruto, the real opponent of William Ruto is the character I'm describing now.
If you want to score William Ruto, mnanielewa wa Kenya? If you want to score Ruto, if you want to score Ruto, I can say it here tomorrow, next week, next year, and I'll be here. If you want to win against Ruto, tafuta mahali George Natembeya, mahali James Orengo, mahali Martha Karua wako. Huyo Martha Karua anadai na nani? James Orengo anadai na nani? George Natembeya anadai na nani? Utaelewa what I'm trying to describe here. So, I don't have to tell you that it's Matiang'i, but I want to explain it so that you can see. Ruto does not want Matiang'i to be given the ticket in the United Opposition. Doesn't. Because maadui wa Ruto wote watakuwa na Matiang'i. Maadui wa Ruto wote watakuwa na Matiang'i. James Orengo has been a long-term enemy of William Ruto. So, Orengo he looks things in a detailed manner. Mliona Orengo wakiwa na Matiang'i kwa gari moja. How many, wangapi mliona? How many of you saw this? Orengo akiwa na Matiang'i kwa gari moja pale Ahero. Nani aliona hiyo maneno? Ni kama Wakenya wengi hamkuona. So, Martha Karua was in that convoy. Martha was in that convoy. Today, as I'm speaking to you, and yesterday, Martha Karua was in Kisii. Karua was in Kisii kwa kina Matiang'i. Honorable Senator Ntweka anasema tuliona. Huyu ni mheshimiwa anasimama kiti kutoka Nyamasibi, Nyamasibi Ward pale Kisii. Lazima watu wajue hivyo. Si senator haendi kusimama kiti ya senator. Senator ni pandika hapa ya mtandao. Lakini anaenda kusimama kiti ya MCA. So that watu wapate ujumbe clear, we should not mix them. So, Martha Karua alikuwa jana Kisii. Ukitaka kujua venye hii game inaenda, fuata venye nakuambia. Timu Sifuna wenye mko hapa. Timu Sifuna wenye mko hapa. James Orengo is a proxy from Sifuna. Sijui if I'm connecting this. Sijui if I'm connecting this. Sifuna amekuja kama mzee kwa Matiang'i. Kama mtu anaelewa siasa vya mahali inaelekea, venye mpangilio itakuwa. You have seen also the Luhya community coming together. You have seen they have started gathering together. The Luhya community are assembling, are coming as a team. Si ati wanakuja as a team because wanataka kiti cha urais. Hapana. It is a strategy kwa hii timu. Orengo ametumwa enda kaa na Matiang'i so that you send signals to William Ruto, and that's what is happening. The only person who can't be bought, the only person you can sleep and trust is Dr. Matiang'i. I'm telling you the truth. Fuata historia ya kina James Orengo. Fuata historia ya Martha Karua. Fuata historia. Wale viongozi wako na misimamo huwa wanakutana wote kwa laini moja. George Natembeya. Nataka niwaonyeshe the positioning venye itaenda. George Natembeya amekuwa ni mtu wamefanya kazi na Matiang'i na amekuwa ni mfanyikazi wa Uhuru Kenyatta. Vile vile Martha Karua, it is Uhuru Kenyatta, nawaambia hapa leo hii, ni Uhuru Kenyatta who negotiated the deal. Mnanielewa? It is Uhuru Kenyatta who negotiated the deal 2022. Kalonzo Musyoka akaondokea Martha Karua, akakuwa running mate wa Raila Odinga. Did you even imagine how it happened? I want you to understand these things. How did Kalonzo Musyoka step down for Martha Karua? Do you even ask yourselves, you guys?
What happened? What exchanged hands? What was the communication? How did they convince Kalonzo Musyoka? Those are the things I'm talking about. Kalonzo aliingizwa aje box? Akaacha kuwa running mate wa Raila Odinga, akamwachia Martha Karua. People don't ask themselves those such questions. Hizo ndio vitu zinakupatia projection where we are going, misimamo, tunaelekea wapi? Did people ask themselves how it happened? Who negotiated the deal? Then after agreeing, ni nini ilifanyika? What exchanged hands? Who paid who? Najua mimi kazi yangu ni kusema ukweli wa siasa. So when we are looking at politics, si kupayuka, si kusimama hapo uanze kusema sijui Kalonzo Musyoka just like that. No proper journey. No, you are not structured to know who negotiates. You not sit there. Kalonzo Musyoka aliachia Martha Karua running mate Raila Odinga 2022. Kalonzo Musyoka akakuwa 2013 akamwachia Raila Odinga urais. 2017 akamwachia. Ni nini hii inafanyika hapa katikati? Na msiamuke hapa kukimbiza hewa. We need a serious presidential candidate to unseat Ruto from power. That is the truth of the matter. That's what I'm trying to put here. A serious presidential candidate to remove Ruto from power. Si mchezo iko hapa. Hapa hakunanga mchezo. Siasa si mchezo. Si biashara. It's about our country and who will be there. Hii mambo ya kufanya guesswork na mambo na power haitakikani. We want to be serious with business in our country. Even when Ruto anatafutanga hii kiti ya urais, hakuangi na mchezo. He's a serious person. Matiang'i is a first timer but a very serious presidential candidate. Like Sifuna, a very serious campaigner in the country. Hii biashara mnakuja hapa tuanze kujadili sijui ni Kalonzo. Unaamka kutoka kwa usingizi tu unaanza kupayuka. Hapana, hapana, hapana. And Rucha is here to enlighten you. Uamke. Siasa inaendanga na historia. Tukitoka kwa historia tunasonga hapa mbele. Mimi ile assignment nitawaachia nyinyi hapa kabla niende kitu ingine next ama agenda ingine. Ile kitu nitawaachia hapa. Kalonzo has been in this game. 2022 bado angekuwa running mate wa Raila Odinga. He even stepped down for Martha Karua. Hiyo si royalty, hiyo sio kuwa royal, hapana. That's not being royal. Who was behind those negotiations? What exchanged hands? Why did Kalonzo Musyoka step down? Ukiambiwa kununuliwa kwa siasa ni kitu rahisi, usifikirie ni mchezo nasema. Kuna biashara inakuanga kwa siasa. Kuna biashara kwa siasa. And you cannot trust your vote. Una aim kumuondoa Ruto mamlakani wakati viongozi wengine wako biashara. Mimi nitawaambia sababu uchanganuzi wangu wa kisiasa ni ya kusema ukweli. Na kama you agree with me, wewe kwa ukifollow page yangu hapa, utapata these realities in politics. Siasa si biashara ya pata potea. Si mambo ya kupatisha, si mambo ya kufanya karata, si mambo ya kufanyisha wananchi kazi ya punda. Yani you want to tell me, let me ask you a very sincere question. Can I ask you guys? Can I ask you guys, please? Let me ask you a very, very genuine, and I'm very sincere in this. Can I ask you a question? Can I ask you a question?
Mimi najua mimi at times mnaweza niona ninaongea sababu mseme Ruche ni mazungumzo yake, hivyo ndio anaongea, hiyo ndio tone yake. Hapana. I want to ask you a very simple question. You have been in this country Kenya. Kalonzo ameanza kuuliza kiti cha urais lini? Mwaka gani alianza kuuliza kiti cha urais? Nataka watu clever hapa mniambie. Stephen Kalonzo Musyoka ameanza kuuliza kiti cha urais mwaka gani? Nataka tuangalie the consistency. Consistency. Nijibu. Mimi najua hii itatusaidia ku identify flag bearer. Alianza kuuliza kiti cha urais mwaka gani? Nataka mkae specific. This year ndio alianza. Kalonzo ameanza 2007, not 2013. 2007 wakati alikuwa na ODM Kenya. Akaenda na chama Raila akaenda kufungua chama kingine ya ODM inaitwa sasa hii ODM. 2007. Kutoka 2007 mpaka 2027 will mark what duration? Pili, hiyo 2007 mbona kila wakati wake ikifika wakati wa mwisho mwisho huwa anaendanga kiti ya deputy? Mbona anaendanga running mate? Kutoka hiyo muda, kutoka 2013 kazi yake imekuwa anakuwa under, under, under. Hakuna siku ameamua aje niende kwa deputy. Na akikubali kuingia under someone, what normally exchange ni nini ina exchange kwa mikono? Lazima ukikubali kuachia mtu kitu fulani, lazima kuna pesa inatembea. That is a sign of being compromised. We can even be compromised as United Opposition. Unataka kuniambia eti Ruto hamjui Kalonzo? Ni nini hapa tunakuja kufanya mchezo hapa na kiti cha urais? You want to remove Ruto from power, alafu mnasema eti mko na candidate ya the kind of Kalonzo. That you are going to remove Ruto from power. Let's be sincere. If we want to remove Ruto from power, we must be where people like James Orengo belong. Watu wengine hufanya vitu because of excitements. Watu wengine hufanya make decisions because ni jina tu inatajwa. Can't you be in your mind? Honorable Tony, unajua wewe unakaa mheshimiwa na ukianza kuongea njia yenye haistahili kwa hii page, singetaka utolewe. Msimtoe. Ah, ushatolewa, pati mbaya. Pati mbaya. Ukiwa kiongozi, jiconduct yourself kama kiongozi, si kupayuka. Mutisia, Evans Mutisia, na msitoa watu wenye nataja kwa majina. Evans Mutisia. Unajua mimi napenda Wakamba na ni marafiki zangu, tuko United Opposition, tuko kitu kimoja hivi. Lakini kwa siasa lazima tuambiane ukweli. Ni nini hii mumeona 2027 you have never been seeing it? Hata tuone 2013 Kalonzo amefika pale amekuwa namba 2 ama namba 3, lakini amemaliza debe. Tumuone 2017 ameenda mpaka kwa debe, amemalizia pale kwa debe. Huko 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 mwisho. Wewe ukija kusema hapa sipendi Wakamba hapa, hiyo ni shauri yako. Wanawake Wakamba wanajua nawapenda. Wewe ndio unasema kuwa sipendi Wakamba. Sasa wewe unataka nikupende wewe mwanaume? Hii safari yote unasimama kiti cha urais, mbona hujamaliza huko kwa kamba huko mwisho? So nielewe nikiongea mimi sina shida, mimi sina problem, mimi sina personal beef with anybody. But still I need Kalonzo Musyoka ni kama anateteanga kiti yake ya namba 2 from the beginning. Ni kama all through kuzaliwa kwake na kila kumalizia kwake anapendanga kuwa namba 2. Evans, don't ask me who is my candidate. Get my teachings. Get my teachings. Usikae na kasumba ya watu wa Kasongo. Usikae na spirit ya watu wa Kasongo. Just get my teachings. If you are wise, you'll just know where we should take this country. Kalonzo anapenda kuwa number 2 from the word go. Hata ukimfuatilia wapi?
Don't ask me the question, so where do you put Sifuna? No, it's not about individuals. It's not about individuals. I'm not here to discuss where should someone belong or nini na nini. I'm only positioning you to understand the seriousness of the cause we are running. Kuanzia leo nimewatuma. Nitawatuma tafadhali, let me know. Nitawatuma, mtanikubalia niwatume. Kuanzia leo niwatume. Kuanzia leo nitawatuma. Nataka muende kwa makini sana. Msikize James Orengo akimake speech yake. And if you are wise, usiende tu kusikiza sababu ni kuweka tu masikio. You contextualize ile message nani anasema James Orengo. Nikutume kwa kiongozi mwingine anaitwa Martha Karua. Umsikize, usikize message yake hapa. You contextualize. Uende umsikize George Natembeya, usikize message yake, you contextualize. Ukuje kwa Sifuna, umsikize message yake, you contextualize. Umsikize Dr. Fred Matiang'i, message yake, you contextualize. You will know what I'm addressing here. The hot stepper, you're in a wrong forum. Na I'm sorry, utaondoka sasa. Itabidi uondolewe, nimesema. Thank you, thank you Jonjo. Jonjo, unasikianga lugha yangu sana. Napenda hiyo. That's very important. If you are in my platform and you are thinking because you see Andrew is with Matiang'i, unafikiria chochote naongea hapa is just to favor Matiang'i, you are wrong. I'm addressing the country. I'm addressing issues on how we are going to align ourselves in the general elections so that we cannot go wrong. Kuna watu wengine hawajui Matiang'i, amini hawajui Kalonzo Musyoka. Nyinyi mmeamka sababu mmesikia mnataka kuondoa Kasongo, you just go na mnapatana trap ya Kasongo venye amepanga. Kasongo anataka nani, anataka Kalonzo Musyoka awe the flag bearer. That is what Kasongo wants. Mnanielewa? Kasongo anataka Kalonzo Musyoka awe flag bearer wa United Opposition. Na mnafikiria ni mchezo nawaambia hapa. Ni kitu yenye inaonekana, ni kitu iko wazi. Wazi bayana. Sasa mnaenda kucompete na William Ruto mwenye ameamua kujichagulia competitor. You guys, you are not serious. You are not serious. You are not serious. Aki wa Kenya, you are not serious. You are not serious. Kuna huyo anasema anaitwa Ogola. Ogola Jaluo. Wewe ni Mjaluo. Msimblock kwanza, aje nimwambie kabla mpeleke Shakahola. The politics is about tribal. Hizo zingine ni makelele. No wonder that's why you have failed Raila Odinga all through. Kama basi politics ni ukabila, mbona sisi wa Kisii tulimchagua Raila? So, it's up to you. You make your decision. Mbona tulimchagua Raila kama siasa ni ukabila? Kama ni ukabila, mbona Wakikuyu wakamchagua Ruto? Kama ni ukabila. My friends, nataka muamuke. Anybody who follows Andrew Ruche kwa mtandao, nataka ukae wise. And this narrative should start now. Should start now. Mpaka tukae na mbogi kubwa Kenya hii. We are going to decide the way forward. Mambo ya uchaguzi inakuja hapa. Mambo ya hata flag bearer. So get it right. Get it right. Sifuna na Matiang'i. Matiang'i Sifuna. Martha Karua. Mimi nawaambia hapa. Na hiyo ndio kitu naongelea hapa sasa, nimalizie hapa. Na mnisikize, hiyo kitu naongea hapa ni muhimu sana because it will be the summary of all things I've discussed here. Matiang'i Orengo. Matiang'i Karua. George Natembeya Karua.
Munielewe sana kwa makini. Peter Munya, Orengo. Na mnishike vizuri. Those guys are na Matiang'i, Sifuna. Those guys are reading from the same page and they wish this country the best. Na hao ni maadui wa Ruto. Mnasikia venye nimesema hiyo? Nimesikia venye nimetaja hayo maneno? Leo aje niwaambie maadui wa William Ruto. Adui wa Ruto nitawaambia hapa. Mko tayari niwaambie maadui za Ruto? Adui za Ruto niwaweke hapa kwa list ndio mjue. They can't read from the same page. Hata wapatie miaka 100. Hawa jamaa adui wa Ruto, hawa what they can't read from the same page, they can't eat in one table. These guys wakisikia Ruto wanajua shida kwa Kenya. Number 1 ni Matiang'i. Number 2 ni James Orengo. Number 3 ni Martha Karua. Number 4 ni George Natembeya. Number 5 ni Sifuna. Sasa mmejua competitor wa Ruto ni akina nani? Si mmenielewa? Mmejua who are Ruto's competitors. And I get what I'm telling you. Get what I'm telling you. Na nimeongea hao sababu wako active in politics. So kuna wengine who are not active in politics bado ni maadui wa Ruto. So ukitaka kujua venye mnapanga siasa kwenda hapa mbele, elewa kwanza fulani ni nani kwa Ruto. Unajua, hebu kwanza, hebu kuna mtu ameniuliza what about Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka? Mtanikubalia nijibu hilo swali? Mtanikubalia nijibu hilo swali? Na nikijibu hilo swali mtu asinikasirikie tafadhali. Nikijibu hilo swali mniruhusu tu. Huyu amesema nisijibu. Mutisi amesema nisijibu. Unajua siasa inahitaji mtu akae sincere. Nimesema kwanza maadui wa Ruto kwa roho. Number 1 ni watu wanasema nijibu. Watu wanasema nijibu. Watu wamesema nijibu. Wengi wamesema nijibu. Mnataka nijibu. So, nimesema maadui. Ayeye, Bildad amesema hapana. Watu wengi wamesema nijibu. Hebu nione anza sasa hii nisema watu wangapi mnasema nijibu. Mkiwa wengi then itabidi nijibu. Lakini nimesema maadui wa Ruto. Matiang'i, James Orengo, Martha Karua, George Natembeya na Sifuna. Hao ndio watu wamesema nijibu. Itabidi nijibu. Nikubalie nijibu. Itabidi nijibu hapa sasa hivi. Watu wameniuliza na what about Riggy G na Kalonzo Musyoka? Acha nianzie Riggy G. Riggy G became Ruto's enemy on a circumstance, on a situation, on a situation. The circumstance that dictated the grievance yenye iliarose in between. Kama si hiyo, Riggy G angekuwa anatetea serikali. Hata kampeni za Riggy G ni hasira kwa Ruto, hasira ile ulinikosea. Lakini Martha Karua does not think Ruto even could be the president to take this country anywhere. It's long term. Ni kitu alimuona from the beginning. He's not a leader. Then mtu kama Matiang'i. Matiang'i saw Ruto sabotage Uhuru Kenyatta. Akajua hii si uongozi. Huyu mtu can't be a leader. Can't save the country. He knew what he did when they were with Uhuru Kenyatta. Alimuona akajua there is no leadership kwa Ruto.
same George Natembeya who was working as a commissioner in those sides za Bonde la Ufa, amekuwa pale George Natembeya. He understood the words of William Ruto from the word go, hata kabla Ruto akuje kuwa president. Lakini Rigathi Gachagua shida yake na Ruto ni ya juzi, sababu ametolewa kama deputy president, sababu amekuwa impeached. So there is room reconciliation can be at any time, at any given time. That is the truth. Sasa Sifuna, hata baba Raila Odinga, baba akiwa hai alikuwa anakataa mambo ya Ruto. Mnanielewa? Baba akiwa hai, Raila akiwa hai, Raila akiwa kwa mkutano moja na Sifuna, Sifuna na oppose Ruto hapo hapo. Such leaders who can oppose Ruto. Yeah, thank you. Huyo anasema Natembeya alikuwa anajua Ruto tabia zake akiwa regional commissioner. Yes. So hiyo ndio kitu nawaambia. Sifuna alikuwa anasimama mbele ya baba, anaambia Ruto hapana, sisi hatuwezi fanya kazi na wauaji, hatuwezi fanya kazi na watu wa kunyanyaza mwananchi, hiyo hapana. Mbele ya Raila, Raila amekufa akijua Sifuna alikuwa na msimamo. Mutisia, I knew you could come with this statement. Tukiongea ukweli kwa siasa, tukuchanua mke kutoka kwa usingizi, wewe unafikiria hapa tumekuja kudivide opposition. I'm helping people to understand politics. And I must tell you the truth. That's not dividing politics, that opposition. That is uniting opposition so that people can understand who is who, where, doing what. And that's the politics I want people of Kenya to understand. Si ile mtu amekuwa na shida, acha nikuonyeshe kama hapa kitu moja. Mtaniruhusu hii nitaiongea. Acha nimlete huyu muungwana anaitwa Cleophas Malala. Mtanikubalia nimlete kidogo? Ndio niwaonyeshe kitu hapo muweze kuelewa kidogo. Unajua watu wengi hapa, siasa inahitaji ufunguka akili uweze kuelewa. So if you want first to know the true people who means taking Ruto to Sugoi, nimekuambia maadui wa Ruto ni kina nani. Kama wengine wanakuja kudevelop saa hii ni sawa, lakini nimewaambia wale watu roho zao zinasema Ruto si kiongozi, ni Matiang'i, Sifuna, Martha Karua, James Orengo, George Natembeya. Yes, hata Babu Owino, hata Babu Owino, hata Peter Munya. Kuna walist ya watu wengine kutoka hapo chini. That is why if Kalonzo becomes president, Ruto has got no problem. Ruto hana shida. Si mimi nawaambia, na take my word serious. We have achieved zero. Zero. Let me tell you here, nitawaambia hapa leo hii. Niwaambie msimamo wangu mimi Nruche. Mnataka niseme? Mnataka niseme msimamo wangu hapa ndio mnielewe? Niseme msimamo yangu hapa. Can I say my mind here today and now? Ndio muweze kunielewa vizuri. Kwanza napendanga huyu jamaa anaitwa Sifuna venye anakujanga anasema, mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Pande ile nyingine mnaniona vizuri? Mimi ndiye Sifuna. Mnasikianga hiyo lugha. I like the way that guy approaches these things, this politics. Mimi msimamo yangu kama Enruche, and I'm in my conscience iko very clear. Ama niongee ama nipeane jibu saa 3 ya leo usiku. Sasa watu wote mnaanza kusema tunajua ni Matiang'i sijui nini. Sasa msimamo yangu mimi Enruche, usiku mchana, Kulia, kushoto. If I'm asked, watu wamesema niseme saa hii, nisiahirishe ikuje saa 3. Si mniruhusu ndio tupate timu nyingi niseme hapo usiku. But because many people wamesema, Enruche sema. Msimamo yangu na kulingana venye ninaona hii Kenya na kulingana venye Ruto ako na venye Ruto ameona, mimi nikaulizwa leo hii kama Matiang'i hayuko kwa debe, basi ni Sifuna. Sifuna, Martha Karua, Matiang'i, George Natembeya, James Orengo, they are the people who leads from the same page if we want to save Kenya. Kama Matiang'i hayuko kwa debe, mimi nitakuwa Sifuna. But now I would like to see Matiang'i work with Sifuna. I will admire that government. I swear. I will love that government. I will love everything in that government. I will live, I will sleep knowing we have a government I can trust. Sasa ukiniambia kama si Kalonzo, Kalonzo wacha ikae. Sasa unajua huwezi nilazimisha niende hiyo line, na mimi naona ukweli wa mambo. But I still love Sifuna. I mean, I love Kalonzo Musyoka. I love Kalonzo. But there is time and a season for everything. There is a time I wanted to vote Kalonzo Musyoka 2013. Nikamtaka 2017. He lost that opportunity. Sasa alikaa kusubiri mpaka Sifuna wakuje. Alikaa kusubiri mpaka Matiang'i akaenda kuitwa kutoka World Bank. Alikaa kusubiri Matiang'i atoke miles from World Bank akuje Kenya. Akasubiri mpaka Gen Z wamuite akuje ng'ambo, atoke ng'ambo akuje hapa. Kalonzo had all the time, alikuwa na uwanja mzima, alikuwa na all the time. Wakati aliona Raila amepoteza 2022, Kalonzo could have come up, afungie kina Matiang'i, afungie kina Sifuna. Aliacha uwanja, kila mtu akaona uwanja iko wazi, mpaka watoto walikaa hapa wakaenda maandamano, wakazunguka, wakajaribu kuangalia Kenya yote hapa within our country, mtu akakosa. By then Sifuna was vying for, I mean, he's just a senator and was close to Raila Odinga. Wakaenda kufetch Matiang'i miles from the United States of America pale World Bank, wakamwambia Matiang'i kuja komboa Kenya. Kalonzo was around. Why do you want again turudi mahali tumetoka? Unajua acha tuambiane ukweli. Unajua nyinyi, yani Kalonzo had all the time. Hakuwa na mtu wa kumzumbua kama Sifuna, hakuwa na mtu wa kumzumbua kama nani, kama Matiang'i. He had all the time to assemble all the machineries, ajipange, a take over. Mimi nimewaambia kama si Matiang'i ako kwa debe, then it is Sifuna. Lakini ningependa sana Matiang'i, Sifuna, hiyo serikali, I will admire it. I will admire it. I will love it. You will feel the change. You will feel the impact. You will feel you have a government. I'm telling you. You will be proud of it. You will be assured of education. People who can stand and say something and you trust government. Simple. So you guys, lazima tukae kwa mpangilio wa kukubaliana. So viongozi wasikuje kupayuka hapa kutumislead. Kama uko hapa kwa hii timu iko hapa juu, make sure you follow me and Ruche, because I will work with you to see this happen. We will train, teach and provide civic education, people to understand what we want. And you will be a participant making Kenya great again.
Because it was wakati wa Kibaki. Uhuru akaileta chini kidogo, slightly kidogo. Alafu Ruto amekuja sasa ameiteremsha kabisa flat.